Fanya kazi ya Mungu pale kwenye biashara. Na tunakutegemea na mbingu zinakutegemea na zinakuamini. Uwe na muda, funga, omba, shuhudia wafanyabiashara wenzako waokoke. We ni mtumishi wa Mungu tayari umeweka kwenye sekta ile pale, na utadaiwa. Walioko jeshini akina James Nyendo mmewekwa pale. Ile ya kushika mabunduki na makomba ile ni ya ziada. Pale nyinyi ni wajumbe wa Bwana. Tunategemea mfanye kazi ya Mungu pale na muwakilishe Yesu pale. Hizi kazi tunazofanya hizi ni za ziada zote. Hata nyewe wakulima, we ni mkulima lakini ni mjumbe wa Mungu huko kwenye kilimo. Usijadili tuna watu habari za mbegu, mwaka huu tumechelewa kwenda kununua 88 kikaenda kikarudi na nini na nini. Hiyo ni kwa ziada. Waambie watu maneno ya Mungu, wajue wewe ni mtumishi wa Mungu pale. Na hata siku akipata matatizo hawapigi simu kwa mchungaji, wanakupigia simu wewe fulani, leo yamenikuta ya kunikuta, ulishanishuhudia siku moja, si ulisema Yesu anaponya, anaokoa, naomba uje nisaidie. Mfanyabiashara mfikie mfanyabiashara mwenzako, mchoma mkaa mfikie mchoma mkaa mwenzako, maana hautadharauliwa. Muuza mboga mfikie muuza mboga mwenzako, mfikie muuza uji mwenzio. Semeni amina, hata kama ni chache, lakini dozi inakuwa imeshaingia hivi hivyo. Imarika, usitikisike, zidi kufanya kazi ya Mungu popote ulipo, hakikisha unafanya kazi ya Mungu na ni siku zote. Sio kuna wakati unajisahau mpaka unapoa, unakuta pale mtu wa Mungu yupo mpaka mazingira yale yamemuinfluence, ameshachukuliwa na yeye sasa ndio yuko mle kwenye ulimwengu ule. Maana kuna makundi mengine kwa ulimwengu mwingine ule wa matusi, matusi tu, lugha za ajabu ajabu, na mtu wa Mungu yuko humo ndani unashangaa kamezwa yeye. Wakati utakiwa usimezwe. Mambo mengine hawezi kuzungumza wewe ukiwepo, hatungesema baada yuko huyu tutazungumza baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako Mungu atusaidie. Lakini haya yote ni kwa moyo wa kupenda, kujituma na kujitoa. Haya yote unafanya kwa moyo wa kupenda, kujituma na kujitoa. Wewe mwenyewe unajua hii ni kazi ya Mungu, ipende, halafu jitume, halafu ujitoe.